Tunataka kufanya mapokezi makubwa ya aina yake.
Wananchi wa visiwa vya Zanzibar wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika mapokezi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Katibu wa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar ndugu Katerina Peter Nao akizungumza na waandishi wa habari huko katika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Kisiwandui amesema Chama cha Mapinduzi kilifanya mkutano mkuu wa chama mnamo tarehe 7 mwaka huu na kuwachagua viongozi wa chama hicho akiwemo mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti wa chama hicho Zanzibar na Tanzania bara. Aidha amesema Dr. Mwinyi atakisimamia Chama cha Mapinduzi kwa mipango thabiti kama makamu mwenyekiti wa chama hicho ili kuhakikisha chama hicho kinapata ushindi ifikapo 2025.
Tumekuwa na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ndio katika kupangana kwetu, maana yake kwa tumefikia sasa tamati. Tukamuona Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi akachaguliwa kwa maana ya kupewa umakamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Sasa baada ya uchaguzi huo nini kinaendelea? Watu wakakutana Zanzibar, watu wakaitana, mwenye nazi, mwenye kuni, mwenye mwiko, mwenye ndoo, mwenye nini, kila kitu. Sasa jamani, hebu tuonane. Watu tukakutana, tukazungumza namna hasa ambayo na jambo hili tulikuwa tunalisubiri kwa muda wa miaka miwili takriban. Dr. Mwinyi amekuwa rais, ametimiza miaka miwili na ushei. Kwa hiyo nini kikawa kimebaki? Kikawa kimebaki sasa kukabidhiwa kofia ya chama ili sasa tufikie tamati ya kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, pia akiwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar.
Akizungumzia usiku wa Dr. Mwinyi ambao utaambatana na mapokezi hayo, mjumbe wa kamati ya siasa wilaya ya Mjini ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Mjini Mheshimiwa Rashid Simai Msaraka amesema usiku huo utakuwa na shamra shamra za mapokezi hayo ambao utawahusisha wananchi wote, itakayoambatana na sherehe mbalimbali za muziki kutoka Zanzibar na Tanzania bara.
Mwananchi yoyote siku ya tarehe 11 atakayebaki nyumbani kwake hataandika historia kwenye nchi hii. Uje barabarani kwenye mapokezi, uje uandike historia ya kumpokea na kumkaribisha makamu mwenyekiti wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi aliyezaliwa baada ya mapinduzi. Kuna ngamia na kikundi maalum cha dufu kinakwenda na twala albadru fulani hivi ambayo imepangwa katika namna ya mapokezi. Hizo ndo habari za mwaka huu. Haya ni mapokezi ya vijana, ya makamu mwenyekiti kijana. Ni lazima tuendeshe ili dude kwa utaratibu huu wa ujana ujana.
Mapokezi hayo yanatarajiwa kuanza katika viwanja vya ndege vya Abeid Amani Karume na kuishia katika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Kisiwandui. Leila Hamisi, MiniTalkTz.